Muulizaji anasema, katika somo la kumfanyia mtoto aqiqa sijaona sehemu inayosema ukimaliza kula ukusanye mifupa na kuifukia chini ya ardhi. Je, Mtume aliwafanyia wajukuu zake Al-Hasan na Hussein? Au anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia wajukuu zake Al-Hasan na Hussein hiyo aqiqa, lakini sijaona humo kwenye hadithi kuwa walifukia mifupa chini ya ardhi. Sasa je, Waislamu wanavyofanya hili huwa ni bid'a au ni sahihi? Jawabu ya wenye ilmu, hili la kufukia mifupa baada ya kula chini ya ardhi halikuthibiti, hakuna suala hili, bali inawezekana likawa linaambatana na itikadi za kijahili. Kwa hivyo hili halifai kabisa kulifanya. Ama kuhusiana na mifupa kuto kuvunjwa ya huyu mnyama anayechinjiwa mtoto aliyezaliwa, hakika au kwa jina jingine nasika, hili limependelewa na baadhi ya wenye ilmu kwamba anapochinjwa huyu mnyama basi asivunjwe mifupa yake, lakini atenganishwe kiungo kimoja kimoja, na baadhi yao wamesema apikwe hivyo hivyo viungo kimoja kimoja kamili bila ya kuvunjwa mifupa. Kati ya wenye kauli hiyo ni maulama wa madhhabi ya Kishafi na madhhabi ya Kihambali. Wanasema kwamba inapendelewa asivunjwe mifupa yake, na wametegemea baadhi ya hadithi zilizopokelewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wenye ilmu wengine wamesema hadithi hizo hazikuthibiti. Kwa mfano kuna hadithi ile ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru yule mzalishaji apelekewe mguu wa hakika, kwa maana mguu mzima apelekewe yeye, lakini hadithi hii ni dhaifu kwa wenye ilmu, haikuthibiti. Vile vile zimekuja baadhi ya riwaya nyinginezo kwamba baadhi ya masahaba kama Bibi Aisha na wengineo wamesema kwamba tuqta'u judulan wala yuksaru laha azm, kwa maana huyo akika mnyama aliyechinjwa anakatwa kiungo kimoja kimoja wala havunjwi mifupa yake. Lakini baadhi ya wenye ilmu vile vile wamesema hii haikuthibiti. Kwa ajili hiyo Imam Malik anaona kwamba hapana neno kuivunja mifupa ya hakika, bali anasema inapendelewa ili kukhalifu ile itikadi ya kijahili au kukhalifu amali ya watu zama za kijahili ambao walikuwa na itikadi fulani, ndio maana wakawa hawavunji ile mifupa. Kwa hivyo akasema bali inapendelewa ili wakhalifu hawa watu wa jahilia. Na Qutbul Aimma katika maulama wa kibadhi anasema haiepukwi kuvunjwa mifupa yake huyo mnyama anasika au la aqiqa, anasema isiepukwe kuvunjwa mifupa yake, na ipo kauli kwamba inapendelewa kufanya hivyo. Kwa hivyo hili ni suala la khilafu baina ya wenye ilmu, na wale wanaosema inapendelewa isivunjwe mifupa yake wanasema ndani yake mna tafaul. Tafaul yani kutarajia kheri, kwa maana kama ilivyokuwa huyu mnyama haikuvunjika mifupa yake, basi wanatarajia huyu mtoto aliozaliwa wanamtarajia kheri ya kwamba na yeye atakuwa hali ya kuwa ni mzima mwenye afya, yani bila kukutwa na maafa yoyote. Na tafaul haikukatazwa katika Uislamu, yani mtu kutarajia kheri katika ishara ambazo unazoziona haikukatazwa. Lililokatazwa ni kuona nuhsi kwa ajili ya jambo fulani lililotokea au liliona, kuona kwamba hili ni ishara ya nuhsi ambayo ni kinyume cha tafaul, hiyo inaitwa tatayur. Hilo ndilo ambalo limekatazwa. Ama tafaul, yani kutarajia kheri kwa mambo ambayo unayaona au unayafanya, hilo halikatazwi Katika Uislamu. Kuna miongoni mwa ambao wametoa sababu kama hizi ni Ibnul Qayyim katika kitabu chake Tuhfatul Maulud, amesema kwamba kule kuto kuivunja mifupa, basi miongoni mwa hikma zake ni kwamba kwanza hii inakuwa ni kama fidaa, yani inakuwa mfano wake kama fidaa kwa huyu mtoto, kwa vile yeye kapatikana mzima, basi kama ilivyokuwa Ismail alayhi salam ametolewa fidia ya yule mnyama kuchinjwa badala ya yeye. Kwa hivyo na huyu mtoto aliyezaliwa vile vile inakuwa huyu akika aliyochinjiwa ni kama fidaa yake, na vile vile kutarajia kwamba naye atakuwa amesalimika yeye mwenyewe pamoja na viungo vyake, na atakuwa ni mwenye siha na nguvu zake kama ilivyokuwa hii mifupa ni mizima haikuvunjwa. Kwa hivyo hii ni hikma moja, na nyingine akasema ni kuonesha utukufu wa ile karamu inatolewa kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu ikiwa itatolewa yani viungo vizima vizima bila ya kupunguzwa, bila ya kukatwa, bila shaka hiyo itaonesha ukarimu mkubwa kwa wale ambao wanakirimiwa. Na vile vile amesema itaonesha utukufu wa yule ambaye anatoa hii hadia, kwa sababu ikiwa atamkirimu mtu kwa kumpa kiungo kizima cha mnyama bila kupunguzwa, ikiwa kibichi, ikiwa kimepikwa, basi bila shaka itaonyesha kwamba huyu aliyetoa hii hadia, maana aliyotolewa hii hadia, itakuwa ni mwenye himma kubwa na nafsi yake ni tukufu, na kwa hivyo itakuwa vile vile ni katika maslahi kwa huyu mtoto aliyezaliwa, kwa sababu ndani yake watatarajia hivyo hivyo kwamba yeye atakuwa akiwa ni mkarimu, atakuwa hali ya kuwa ni mwenye himma na nafsi yake imetukuka. Kwa hivyo ikiwa watu wataacha kuivunja mifupa, wataigawa yani nyama kiungo kizima kizima kwa ajili ya kuzingatia tafauli ya namna hii, hapana neno kwa mujibu wa ilmu, ila isiwemo itikadi ya kijahili ndani yake. Na vile vile wenye elimu wamesema yule ambaye atapewa hiyo hadia, basi hapana neno baada yake kuivunja ile mifupa, wakati yeye kwa mfano anataka kupata ubongo uliokuwa ndani yake, pate faida ya ubongo uliokuwa ndani ya mifupa, hapana neno kwake kuivunja. Ama ikiwa anataka kupika vile vile, kama kapewa mbichi, yeye aliyepewa akivunja vile vile kwa ajili ya kupata faida zaidi kutokana na hiyo nyama na ile ubongo uliokuwemo na supu pengine itatoka nzuri zaidi ikiwa mifupa itavunjwa kwa ajili ya faida hiyo, hapana neno yeye vile vile kuivunja na baada ya kuwa kishapewa kiungo kizima. Kwa hivyo hili ni suala lenye rai mbili katika kupendelewa kuto kuivunja mifupa, lakini kwa ujumla hapatakiwi pawe pana itikadi katika itikadi za kijahili, na kwa ajili hiyo ndo baadhi ya wenye elimu wakasema inapendelewa mifupa ivunjwe kwa ajili ya kukhalifu watu katika zama za ujahili waliokuwa ni itikadi potofu. Na kwa hiyo kama tulivyosema, suala la kufukiwa ile mifupa baada ya kuliwa huyo mnyama, hili kabisa halipo katika sheria, na huenda kwamba hili linatokana na itikadi za kijahili, na kwa hiyo linapasa liepukwe. Wallahu aalam.